Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia uongozi wa Simba Sports Club kupitia kwa CEO ama mtendaji mkuu Barbara Gonzalez kutangaza kuachana na kocha mkuu Pablo Franco Martini. Hii ni mara baada ya kocha huyo kushindwa kufanya vizuri katika yale malengo ambayo Simba waliweza kujiwekea msimu huu, ikiwa ni kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martini alishindwa kuitetea ule ubingwa wa Azam Sports Federation Cup ambapo walifungwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya kocha Pablo Franco Martini kutimuliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, basi kupitia wajumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo wajumbe hao ndio wanaohusika kuwakilisha baadhi ya mashabiki na kusikiliza baadhi ya changamoto ambazo zipo ndani ya kikosi cha Simba. Basi wajumbe hao wameweza kupigilia msumari na kusema kwamba CEO wa timu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez hawafurahishwi naye kwa sababu yeye ndiye chanzo cha Simba kuto kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia CEO huyo wa bodi, ambapo CEO huyu ndiye ipo katika miongoni mwa wajumbe wa bodi, ambapo CEO huyu kazi zake ni kufanya majukumu yale ya utendaji mkuu, kwa maana kwamba CEO huyu ndiye anaangalia Simba inaendaje, Simba inafanyaje, nani wa kufukuzwa, nani wa kuongezewa mikataba. Sasa wajumbe wa bodi huo baadhi wameweza kujigawa kikundi na kudai kwamba CEO huyu anafanya mambo kwa kutaka yeye na ni kinyume na kanuni za utendaji, ambapo CEO ni mwajiriwa tu, anatakiwa kufuata baadhi ya matakwa kutoka kwa wajumbe wengine. Sasa baadhi ya wajumbe wao wameweza kumwambia CEO Barbara Gonzalez ajiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia usajili wa Simba ambao waliufanya msimu uliomalizika, watu wengi wameweza kulaumu na wengi kuutupia mlawama kwamba usajili huo haukuwa bora. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa shutuma zote hizi zinaangukia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, kwa sababu wajumbe wa bodi wanaamini kwamba CEO huyu ndiye anayejiamulia kufanya mambo yeye mwenyewe pasipo kuwashirikisha baadhi ya wajumbe wa bodi. Kwa hiyo kwa upande mwingine, watu wengine kwa sasa wameweza kujigawa makundi makundi ndani ya kikosi cha Simba. Ndio maana tumeweza kuwashuhudia hata baadhi ya wachezaji wa zamani ambao wapo ndani ya bodi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kama Mwina Kaduguda ameweza kuzungumza na kuongelea kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa inahitaji kufanya maamuzi magumu ya kwa wachezaji wenyewe, wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki kuunda namna jinsi gani ambavyo watakuwa wakichangia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo yanaongelewa ndani ya kikosi cha Simba ikionyesha kwamba uongozi ambao uliopo ndani ya kikosi cha Simba ni uongozi dhaifu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, CEO ama Barbara Gonzalez kwa sasa ndiye anayebebeshwa lawama zote hizi kwa sababu yeye ndiye mtendaji mkuu, kila kitu kinapitia kwake. Sasa kwa nini Simba isajili wachezaji wabovu? Kwa nini Simba inafukuza makocha ambao kwa upande mwingine wao wenye ndio walio wasajili, na kwa nini wafukuze kwa kipindi cha muda mfupi? Ukiangalia Pablo, watu wengi kuondoka kwake wameweza kuumizwa nako, kwa sababu ukiangalia kocha huyu basi at least hata Simba wangempa msimu mmoja tena wamwangalie, kwa sababu ukiangalia Pablo amekutia Simba katikati. Pablo Franco Martini kwa upande mwingine ifahamike, Pablo huyu ambaye amekutia Simba katikati, basi alikuta Simba ambayo yuko dhoofu bin ali. Mfano Simba hii watu wengi hawakutarajia kama ingefanya vizuri mpaka kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, lakini kwa uwezo wa Pablo na mbinu zake akaweza kuifanya klabu hiyo kufanya bora na kurudi katika at least kuonyesha mchezo fulani Simba inapokuwa inacheza, basi kwa upande mwingine ilikuwa ikicheza vizuri. Sasa kwa hiyo watu wengine wameenda mbali zaidi na kuona kwamba walistahili ama wangestahili kumpa Pablo mwaka hata mmoja tena afanye analysis ya wachezaji wake anaowataka, Asajili wachezaji wapya. Akishasajili wachezaji wapya, basi kwa upande mwingine kama akishindwa kufanya hivyo vizuri, basi ndipo wamfukuze, kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Simba kwa sasa umri wao umekwenda sana, na kocha Pablo ni muumini wa kupenda kutumia vijana sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameenda mbali na kuona kwamba Simba kupitia kwa mtendaji mkuu wamekurupuka sana kumfukuza Pablo Franco Martin. Kwa hiyo baadhi ya watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba CEO anafanya maamuzi yeye mwenyewe na kuwafukuza watu. Kwa hiyo naye mwenyewe pia inabidi ajiuzulu, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa inatetereka na inahitaji kupata viongozi ambao wataifanya Simba kurudi katika makali yake. Bwana, hiko ndicho kilichojiri kunako viunga vya Msimbazi kuhusiana na wajumbe baadhi kumshtumu CEO Barbara Gonzalez kwamba ndiye chanzo cha hizi vurugu zote ambazo zinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kama ni mdau, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Simba kutokufanya vizuri msimu ni wachezaji kuchoka, benchi la ufundi kwa maana kwamba kocha ambao wamepita, kocha mkuu yani Pablo Franco Martin pamoja na kocha Didier Gomes da Rosa ambao wote walisaidia timu ya soka Simba msimu, ama ni baadhi ya viongozi kuivuruga timu? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.